Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في الله، محاضرتنا عن أسباب المعينة على الثبات، لأن الثبات على دين الله مطلب أساسي لكل مسلم صادق يريد سلوك الصراط المستقيم بعزيمة ورشد. Wapenzi waumini, maudhui yetu insha Allah tutazungumzia yale tuliyogusia mchana, sababu zenye kusaidia mtu kuthubutu katika njia au sirati almustaqim. Kila mmoja wetu anaelewa kwamba tunapotoka palikuwa pazuri sana, na moyo wa kila mtu umefunguka katika kuyapokea yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini tunapoelekea ni fitna nyingi na mitihani mingi ambayo inatukabili, na hapana budi mitihani hii kupambana nayo, kwa sababu bila kubaki katika msimamo wa haki, hatari yake na natija yake ni kwamba huenda akakujia mauti, na pale ulipo sipo unapostahiki kuondokea, ikawa ni majuto na hasara katika maisha yetu. Bali ni sifa ya muumini wa kweli au mwanadamu kweli, akiangalia mbele asirudi nyuma. Anapokuwa yuenda yuangalia mbele, asiangalie nyuma, kwa sababu kule kuzunguka nyuma ni dalili kwamba alikuwa ni muongo katika yale ya mbele ya nyuma alikuwa akiyafanya. Nakumbuka kuna kisa cha bedui mmoja, mwanamke mmoja jangwani ameenda kubeba kuni, yuko kwenye sahara, akakutana na bwana mmoja katika wale ambao fi qulubihim marad, wagonjwa wa nyoyo. Kumuona ni mwanamke tu, akamfuata mbio, akasimama mbele yake, akamwambia, wallahi sijawahi wala sitawahi kuona mwanamke mzuri kuliko wewe, hakuna ulimwenguni. Yule mwanamke akajua huyu ni shetani, huyu amekuja na ushawishi wake, lakini alikuwa abqaria yule mtoto wa kike. Akamwambia, kwa nini bwana, nipishe njia, kuna wengine nyuma huko wazuri kuliko mimi. Akazunguka akaangalia nyuma. Yule mwanamke akamwambia, alkadhubi la budda an yakuna dhakura, mtu mrongo ni lazima awe kukumbuka haraka haraka sana. Nipishe nde zangu. Wewe umesema hakuna wala hatokuwepo mwanamke mzuri kama mimi. Sasa huko nyuma nilipokuambia yuko, liangalia nini? Ina maana haya uliyosema ni ya uongo. Ingekuwa ni kweli waamini hakuna tena mzuri mimi tu, ungeangalia. Nilipokuambia kuna wengine nyuma, ulizungusha uso kaangalia. Ni kwamba maneno yako sivyo ulivyo moyo wako. Kwa hivyo mwanadamu atakapokuwa katika misimamo ya haki, alafu kwa muda fulani kisha akabadilika, huleta picha kwamba kule alipokuwekwa alikuwa hayuko kikweli.
Alikuwa yuko au alikuweko kwa nia ambayo si sahihi. Na ndiyo Qur'ani ikatufunza sana sisi kwamba tujitahidi katika amali tunazofanya tuwe na ikhlasi ndani yake, kwa sababu ikhlasi peke yake ndio inamweka mtu kudumu katika kheri. Ndio hata wanavyoni wasema ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi inqata'a wanfasal. Lolote litafanywa kwa ajili ya Allah litadumu na kuendelea. Ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi, na lolote litakalofanywa si kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, inqata'a wanfasal, linakatika vipande vipande na likaweza ku. Kwa nini? Kwa sababu mlengwa siyo Allah. Mlengwa kama si Allah, chochote kina mwisho, chochote kinaondoka. Kwa hivyo ukifanya kwa kulenga chochote, kile chochote kitaondoka. Kullu man alaiha fan. Umekuwa katika ibada kwa ajili ya Ramadhani, fa inna ramadhana yantahi, Ramadhani inaisha. Kwa hivyo ikiisha Ramadhani, na wewe utamaliza ibada zako, zitakuwa zimefika mwisho. Umefanya chochote cha kheri kwa sifa yoyote ya kiumbe chochote, kila kitu hapa kwenye ardhi kina mwisho. Lakini kama umefanya kwa ajili ya Allah, ndio yale maneno aliyosema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Habari ilipotoka kwamba Rasulullah amefariki, watu walishtuka na wengine wakababaika, wengine wakajisahau, wakasema haiwezekani, na atakayesema nitamkata upanga. Lakini Abu Bakar alipoingia akamwona Mtume akitoka, aliwasomea aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Hakuwa Muhammad ila ni mtume. Madamu ni mtume, si Mungu, ni mwanadamu, amepewa utume, daraja na heshima na sharafu ya utume, lakini ni mwanadamu, ni kiumbe kama kiumbe kingine. Madamu ni kiumbe, qad khalat min qablihi rusul, mitume walikuweko pia kabla yake na wakapita wakaondoka, na yeye hana budi pia ataondoka. Afa immata, akifa Muhammad au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, hiyo ndio iwe sababu ya nyinyi kurudi nyuma kwa visigino vyenu. Tarjiuna ila alwara rujua alqahqara, la. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, yeyote atakayerudi nyuma basi hatomdhuru Allah chochote. Wasayajzi Allahu shakirin, bali Allah atawalipa wale wanaoendelea kushukuru. Angalia lugha ya Qur'an, hakusema wasayajzi Allahu alladhina yashkurun. Kwa sababu yashkuru ni fil mudhari, yadullu ala istimrari wal istiqbal. Shakirin ni kwamba huko nyuma alikuwa akishukuru, sasa hiyo ashukuru, na mbele ataendelea kufanya nini? Kushukuru. Ingekuwa imekuja lugha yashkurun, ingekuwa labda ule ndio mwanzo wa kushukuru katika hali ya alhadhir, lakini shakirin ismu fa'ili ikija ni kwamba ni tendo liloendelea na litaendelea. Ndio katika Qur'ani waona Allah sema wama kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Angalia kipande cha kwanza cha aya, wama kana Allahu liyu'adhibahum, yu'adhibahum imekuja ni fi'lu mudhari, Kwa nini imekuja yuadhibahum, ya pili ikaja ni muadhibahum, ikaja ismu fa'il? Yuadhib ni kwamba Allah hatoadhibu wewe upo, lakini tendo hili litasimama ukifanya nini? Wa anta fihim, ina maana wa in lam takun fihim, ukiondoka hii sharti hii ishakwisha, ikatumiwa fi'il. Lakini wama kana Allahu muadhibahum ni ismu fa'il, ni kwamba ataendelea hivyo Allah siku zote madamu mwaleta istighfar hatoadhibu. Tuko pamoja? Kwa hivyo shukurani ya Allah yatakaidumu. Ndio akasema Allah wasayajzi Allahu ash-shakirin, hakusema alladhina yashkuruna, yashkuruna bimudda bizamani ma, lakini shakirin ma dawami al-istimrar, shukri wal istimrar, kuendelea kushukuru, kwamba wataendelea siku zote kushukuru. Hawa ndio watakaolipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuna dharura kwa mu'min kuyajua mambo ambayo yaweza kuwa ni msaada kwake katika kudumu katika kheri, hasa kipindi hiki cha umri wetu huu ambao zimejaa fitna.